Kwa nini Manchester United wamejitoa au hawana mpango wa kumsajili Victor Osimhen licha ya kwamba amekuwa na kiwango bora sana katika maisha yake ya soka na hususan msimu huu? Najua wengi tunakubaliana na mimi kwamba tunahitaji mshambuliaji ambaye tayari ameshathibitika kwamba anaweza kafunga goli licha ya kwamba klabu inaweza kaa kwenye wakati mgumu. David Ornstein amethibitisha jana kwamba Manchester United haina mpango wa kumsajili Victor Osimhen, na leo ametoa sababu. Amesema kwamba miongoni mwa klabu ambazo zinamfikiria Victor Osimhen, United pamoja na klabu zingine za Premier League zilimfikiria, lakini anasema kwamba matakwa yake ya mshahara ndio yamefanya Manchester United wajitoe kwenye mbio hizo, kwa sababu wanafikiri kwamba hawataweza kutimiza kile ambacho anahitaji kama mshahara wake. Lakini pia amesema kwamba sababu nyingine pia inaweza ikawa ni mentality ya Victor Osimhen na tabia yake ya nje na ndani ya mchezo, inaweza kawa ni miongoni mwa sababu nyingine ambayo imesababisha kwamba United waone kwamba si aina ya mchezaji ambaye wangependa kumpata kwa sasa hivi. Na mpango wa United kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanampata Liam Delap kutoka katika klabu ya Ipswich ambayo inaelekea kushuka daraja na pamoja na Matheus Cunha. Hizo ni taarifa rasmi kutoka kwa bwana David Ornstein. Je, unafikiri uamuzi huo ni sahihi? Ningependa kwenye comment hapo niandikia maoni yako na nitafurahi sana ukilike na kushare video zetu na pia kutufuata kule YouTube kwa sababu huko unapata habari ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United.
Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.